Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha kila Jumapili kupitia ndugu zetu wa Tisona. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awafungulie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao kama wanavyompambia Mwenyezi Mungu mambo yao. Na ni kawaida kabla hatujaanza huwa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, na kwa kila wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao,
والأخذ بالتجويد
na kila wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao.
حتما لازم، من لم يجود القرآن.
Kadhalika wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu atawapa kazi za halali, na wenye madeni Mwenyezi Mungu atasahilishia kulipa madeni yao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa letu la leo ni kuzungumzia babu salati aljumua. Jumua hunu ni mlango wa kuelezea swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa ni swala yenye ulazimu kama swala nyingine ya dhuhuri na ya alasiri na ya alfajiri na magharibi kama kawaida, uwajibu wake ni ule ule, ila tu hii ni imekokotezwa zaidi na ina hatari zaidi ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam azungumzia kwamba man taraka thalatha jum'atin tahawunan tabaa Allahu biqalbihi bitabi'in min nifaq, mwenye kuata Jumatatu kwa mfululizo kwa dharau, mwenye kuata kuswali Ijumaa mara tatu kwa dharau, hana sababu ya msingi, Mwenyezi Mungu humpiga bitabi'in min nifaq, humpiga muhuri wa mnafiki, kwamba mtu huyu ni mnafiki ikiwa ataata swala za Ijumaa tatu. Hatari sana. Na hizi swala za Ijumaa ni rakaa mbili, na maana ya kuwekwa rakaa mbili ni kwa sababu ya zile zimepunguzwa rakaa mbili kwa sababu ya zile hutuba mbili, na ndio ikawa zile hutuba mbili ni faradhi kama kufaradhiwa swala ya Ijumaa. Lakini masikitiko haswa jamii yetu ya Kiswahili zinachukulia zile hutuba za Ijumaa ni mujarradi wa culture tu, ni pambo, au pengine wanachukulia ni sunna, si lazima kwenda kusikiliza hutuba kama ile. Na ukweli wa mambo, zile hutuba mbili zina umuhimu sana kwa jamii. Wewe fikiria mpaka kuondolewa rakaa mbili, ukaambiwa wewe hizi rakaa mbili tumekuwekea mahala pake pa hutuba mbili. Na mara nyingi mimi huelezea kwamba kwa kuwa hatuelewi tarehe ya swala ya Ijumaa, ndo tukatukulia hizi hutuba ni culture. Lakini tukumbushane, kabla haijateremka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi, wadharul bai'a, ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwanzo akija msikitini, mwanzo yuwaswali kisha ndio yuwahutubu. Kwanza ilikuwa ni swala mwanzo, kisha ni khutba, kama vile tunavyofanya swala ya Idi, swala ya kuomba mvua, swala ya kushuka jua, mwanzo swala kisha khutba. Baadaye ilipoteremka aya kama hini, kwa kuwa kawaida ilikuwa Madina watu wanachukua siku ya Ijumaa, kwa ile kawaida ilikuwa watu wakikusanyika siku ya Ijumaa ima kwa ajili ya ibada au kama wanavyotwambia wanavyuoni, hii siku ya Juma imeitwa Yaumul Jumua, ni siku walipambana Adam na Hawa hapa duniani baada ya kutoka peponi, au ndio siku Mwenyezi Mungu alimuumba Nabii Allahi Adam alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Na zamani kabla ya Uislamu ilikuwa ikiitwa Yaumul Uruba, malaika waita Yaumul Mazid, na hii ndio siku tukufu zaidi katika siku za wiki. Katika wiki siku bora Mwenyezi Mungu kama Mtume swalla sallam alivyotuambia kwamba Sayyidul Ayyam, siku bora ni Yaumul Jumaa, yani bwana wao katika hizi siku ni siku ya Ijumaa. Sasa walikuwa Waarabu siku hii ya Ijumaa ndio kila mwenye mazao huleta mjini, yani siku ya soko. Na saa ingine lile soko huja bidhaa huja wakati maswahaba washaswali Ijumaa, ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana khutubu. Ikatokea katika baadhi ya mara Mtume sallallahu alayhi wasallam ana khutubu na biashara zimeingia, na kama tuelewavyo magari ya biashara yakiingia huku kwetu utasikia ni mahoni tu, haya haya haya, bidhaa imeingia. Sawa, ile ikiwa bidhaa yenyewe yafaa kupiganiwa au ni bidhaa nyingine ambazo ni bidhaa za wasokuwa na akili, utaona wote hutokezana, kila mmoja, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila mmoja hukimbilia ile bidhaa ambayo anaithamini. Wengine wao hamu yao ni fruti, wengine hamu yao ni hizo bidhaa za lahaula zilizokuwa na maana. Kwa hiyo wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mazao ndo yameingia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea tukio kama hili katika Qur'ani, akatuambia fa idha qudiyati salat idha nudiya lisalati min yawmi aljum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun wa idha ra'aw tijaratan au lahwan, wanapoona biashara au pumbao, ninfadlu ilaiha, waikimbilia hiyo biashara. Hali ya kukimbilia ilikuwa ni wakati wa khutba ya Ijumaa. Watarakuka qaima, wakakuata wewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume wakamuata maswahaba Bwana Mtume na watu takriban 12 ndio waliobakia kusikiliza khutba. Watarakuka qaima, waliposikia biashara wakaikimbilia wakamwata Mtume sallallahu alayhi wasallam wa khutubu. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, waambie we Muhammad, qul, waambie we Muhammad, ma inda Allahi, yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu, yani haya ninayoelezea yanahusiana na Mwenyezi Mungu, haya ninayowahutubia yanahusiana na faida yenu kwa Mwenyezi Mungu, khairun, ni bora zaidi, minallahwi, kuliko pumbao matezo aina yoyote, wa minatijara, kuliko biashara yoyote. Biashara yoyote ambayo kwamba haitokuweka karibu na Mwenyezi Mungu, hiyo haina ubora kuliko biashara itakayokuweka wewe karibu na Mwenyezi Mungu. Na hakuna biashara bora itakayokuweka karibu na Mwenyezi Mungu kama kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anakhutubu sallallahu alaihi wasallam na watu wakaondoka. Baada ya tukio kama hili, akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam abadilishe system, abadilishe nidhamu. Badala ya kuwa mwanzo ni swala, mwanzo Ni swala kisha ni khutba, ikawa mwanzo ni khutba kisha ni swala, ili hawawezi kutoka, wako kwenye khutba hawajaswali. Angalia ule umuhimu. Lakini leo utaona misikiti yetu watu wengi wanakuja wengi wanakuja khutba ya pili, na Mwenyezi Mungu ashatangaza ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati, yani kukisha kuadhiniwa, mukisha kuingia wakati wa khutba. Hapa wanazuoni watuambia maana yake nudiya lis-salati, yani kukiwa kwa khutubiwa, fasau ila dhikri, yani kukiwa tayari wakati wa Ijumaa, fasau ila dhikrillahi, nendeni katika hizo khutba. Hizi khutba zimeitwa dhikrillah. Wadharul bai'a, acheni kuuza. Ndio wanazuoni wametofautiana, mwenye kuuza baada ya kuwa tayari wakati wa khutba ya Ijumaa nini hukumu yake? Kuna wanaosema kuwa haiswihi ile bei ni haramu na haiswihi. Kuna wanaosema bei inaswihi, lakini unapata madhambi. Yoyote anayeuza na tayari khutba ya khutubiwa, bei ni sahihi, lakini anainunua anapata madhambi na anayeuza anapata madhambi. Watu kwa kuwa na hamu na dunia, wengine hukwambia mwanamke si lazima Ijumaa, wakati kukiwa tayari Ijumaa humwatia mkewe. Ya akhi, ule wakati ule mwate hata mke wako aishughulishe na kusoma Suratul Kahfi, aishughulishe na kumswalia Mtumi. Bali wanazuoni wamesema kwamba ile saa iliyotajwa na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba iko siku ya Ijumaa, mja hamuombi Mwenyezi Mungu jambo lolote ila humkidhia, iko baina khutba na swala. Wate wanawake wajishughulishe na ibada, utakosa nini? Ndugu zangu, wateni niwaambie kweli Waislamu, baadhi ya dini nyingine ndugu zetu wa kibinadamu wasokuwa Waislamu wa Kristo wanatushinda. Jumapili hawafanyi kazi na sisi Jumapili hatufanyi kazi. Ijumaa wao wanafanya kazi na sisi Ijumaa tunafanya kazi. Sijui hapa nani aliyothamini siku yake. Na uelewe vitabu viliotangulia vyote vilikuwa vinao habari ya kuwa kuna siku ni tukufu. Wengine wakadhania Jumamosi wakaikosea, wengine wakadhania Jumapili wakaikosea. Mwenyezi Mungu hakuibainisha hii siku mpaka alipomtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akaja akaibainisha kwamba hiyo siku ambayo kwamba walotangulia wameikosa ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ndio siku ambayo kwamba ilokusudiwa, yenye siri, ilobaguliwa na siku nyingine, ilotukuzwa kushinda siku nyingine. Lakini sisi ambao kwamba tulipata opportunity kama hini na nafasi kama hini na bakhti kama hini, hatuithamini siku ya Ijumaa. Utakuta baadhi ya watu wao ndio siku ya kupumzika, kulala, hawana ibada yoyote, hawana kujikurubisha na Mwenyezi Mungu. Hawa pia hawajambo, pengine wamepumzika. Wengine wameitukua ndio siku ya kisumsumia, ndio siku ya kula pare, ndio siku ya kula ngoma, ndio siku ya disco. Subhanallah, yasikitisha tukiangalia hali ya Waislamu. Hii ni siku yatakiwa tuikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia hapa kuna nukta ni muhimu tuielewe. Hadithi ilokataza mtu kufanya ibada usiku wa Ijumaa au kufunga Ijumaa haikuharamisha kufunga Ijumaa wala kufanya ibada usiku wa Ijumaa ila kwa sababu moja, kuhusisha, sio kufunga bila kuhusisha. Kuhusisha vipi? Ni kwamba mimi sitofanya ibada ila ule usiku wa Ijumaa, yani Alhamisi kupambaukia Ijumaa. Siku nyingine zote siinuki usiku, lakini ainuka usiku kila siku, na Ijumaa pia aweza kuinuka. Afanya ibada kila siku ya masiku, na Ijumaa aweza kufanya. Anaifunga Alhamisi aweza kufunga na Ijumaa, anaifunga Ijumaa aweza kufunga na Jumamosi. Haifai ukawa wewe hutofunga sunna ila siku ya Ijumaa peke yake. Kufunga Ijumaa kwa ajili ya Ijumaa peke yake haifai. Mimi naweza kufunga Ijumaa peke yake ikiwa nadaiwa. Mimi naweza kufunga Ijumaa peke yake ikiwa imeafiki ni Arafa au ni Ashura. Mimi sifungi Ijumaa kama Ijumaa, nafunga Ijumaa kama Arafa, nafunga Ijumaa kama Tasua, nafunga Ijumaa kama Ashura, nafunga Ijumaa kama kulipa deni, haina tatizo. Lisilofaa ni kuhusisha Ijumaa kwa ajili ya Ijumaa. Tufahamu Kiswahili.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuhusisha Ijumaa kama Ijumaa, ama kufunga Ijumaa bila takhsisi, si kuhusisha Ijumaa. Mimi nimefunga Hamisi na Ijumaa sawa, mimi nimefunga Ijumaa na Jumamosi, mimi nimeamka Ijumaa na nimeamka Alhamisi, mimi nimeinuka Ijumaa na nimeamka Jumamosi, haina tatizo. Kwa hiyo hii ni siku sisi tulibahatika nayo sana, lakini ni siku tumeidharau sana. Sasa tutakiwa twende mapema tukasikilize zile khutba. Pia yatakiwa wenye kuhutubu waipatilize hii nafasi, wawahutubie watu kitu ambacho kwamba kitakuwa chaleta manufaa kwa jamii. Zisiwe khutba za Ijumaa ni khutba za kushambuliana, ni khutba za kutukanana, ni khutba za kutenganisha watu, ni khutba za kuleta tafrika, kupambanuana na kuonesha we ni bora kushinda fulani wala faltani wala alani. La, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Huna haja kujitakasa, tuwaedhee watu, tuwakurubishe kwa Mwenyezi Mungu, tuwaoneshe umuhimu wa kupendana wao kwa wao, kuheshimiana wao kwa wao, kushikana wao kwa wao, kusaidiana wao kwa wao, kuwa karibu wao kwa wao. Hizi ndio zitakuwa zialeta natija. Na imewekwa kile Ijumaa khutba kusudi tuangalie matukio ya wiki, kunaendelea kitu gani, watu wanataka kutanabahishwa kuhusu jambo gani, watu wataka kuzunduliwa kuhusu jambo gani, watu wataka kuelezewa kuhusu jambo gani, watu wana matatizo, wana mwanya kiasi gani baina wao na dini, baina wao na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Ijumaa hiya afdalu salawati almafrudha. Katika swala za faradhi, swala bora ni swala ya Ijumaa. Hii ni ndo the best number one, na jamaa yake ndio jamaa bora katika swala za jamaa zote. Jamaa bora ni jamaa ya Ijumaa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi atuambia, as-salawatul khams, swala tano, yani asubuhi mpaka adhuhuri, adhuhuri mpaka alasiri, alasiri mpaka magharibi, magharibi mpaka isha. Hizi kazi yake, ukiswali asubuhi, chochote utakachokifanya, madhambi yoyote utakayokuifanya baina asubuhi mpaka dhuhuri, ukaswali tena, itayafuta ile ikiwa yale madhambi ni yale makubwa. Ukiswali ya dhuhuri, baina ya dhuhuri mpaka alasiri, yale madhambi madogo madogo yafanyayo, hizi ile swala nyingine itafuta. Na namna hiyo alasiri mpaka magharibi, magharibi mpaka isha, isha mpaka alfajiri. Waljumuatu ila aljumuati, na swala ya Ijumaa mpaka Ijumaa, umeswali Ijumaa hii mpaka Ijumaa utakaokuja. Wa Ramadhan ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani, umefunga Ramadhanini ukafunga na Ramadhani itakaokuja. Mukaffiratu lima bainahunna, yafuta zile dhambi zilizoko baina katikati yake, baina ya juma mpaka juma. Lakini idha jitunibatil kabair, yakiepukwa yale madhambi makubwa. Kuna madhambi yaitwa alkabair na kuna madhambi yaitwa as-saghair. Kuna madhambi yaitwa makubwa, yani hatari zaidi. Na haya labda nikufahamishe kidogo ndugu yangu nukta kama hini. Madhambi ni yapi madhambi makubwa na ni yapi madhambi madogo? Lazima katika maelezo kuwe na maelezo ya lugha kama namna hini. Kuna ibada kubwa na ibada ndogo, kuna madhambi makubwa na madhambi madogo. Lakini haya ni maelezo kuelezea watu kikawaida kwamba hatari madhambi kama haya, haya madhambi haya ukiyafanya, subhanallah, ni hatari sana katika maisha yako, ni mabaya sana katika miondoko yako. Lakini mimi na wewe hatutaki tutofautishe madhambi, tunataka tutofautishe yule unayemfanyia dhambi. Nitakupa mfano wa kawaida. Mtu kumtukana mwenzake, kumwambia mpumbavu, ni matukano, sote tukubaliana. Haifai mtu kumwambia mwenzake mpumbavu wewe, mshenzi wewe, haifai. Lakini hili neno mpumbavu, wakati wewe utamwambia Mtoto wako mpumbavu, tutakwambia mzee, si uzuri kumtukana mtoto wako namna hiyo. Lakini neno lile lile ukimwambia ndugu yako mdogo wako, si kama kumwambia mtoto wako. Neno lile lile ukimwambia ndugu yako mkubwa wako, sio kama kumwambia mtoto wako. Neno lile lile sasa zidi, si kumwambia ndugu yako tu, ndugu yako yani wewe umwambia ndugu yako mdogo, wacha upumbavu, mshenzi wahid, pumbavu wahid. Ndugu yako mkubwa akakwambia, mbona umwambia mwenzako hivyo, na wewe pia mpumbavu. Sasa ni tofauti ile mpumbavu unamwambia mdogo na kumwambia mkubwa. Akaja mzee wako, babako au mamako, akakwambia fulani, mbona umwambia mwenzako mpumbavu? Akamwambia na wewe pia mama mpumbavu. Angalia, mpumbavu ni ile ile, lakini ulipomwambia mama sasa hata wa majirani watakutoa maanani. Ha, kweli hana adabu huyo. Sasa kwa nini imetofautiana na ni ile ile mpumbavu? Mimi nimemwambia mamangu mpumbavu, si mimi, Mungu asinijalie. Yaani wewe umwambia mama yako mpumbavu na mwambia mtoto mpumbavu. Ulipomwambia mtoto wako mpumbavu hakuna alokulaumu. Lakini ulipomwambia mzazi wako mpumbavu, kila mmoja amekulaumu, kwa sababu hawakuangalia lile neno, wameangalia aliyeambiwa lile neno. Sasa na wewe siku zote chukua hii kaida, usiangalie hii dhambi ina ukubwa gani na udogo gani, angalia hii dhambi unamfanyia nani Subhanahu wa Ta'ala. Wakati unapojua kwamba hii dhambi ninapoifanya nafanya namkosea Mola wangu, jiulize, kuna wakati Mola wako anakuwa mkubwa na kuna wakati Mola wako anakuwa mdogo. Basi itakutosha. Wewe haya madhambi makubwa, kwa nini yawe makubwa? Sasa hivi Mungu amekuwa mkubwa? La. Haya ni maelezo yameelezwa katika hadithi, katika Qur'ani, lakini maelezo muhimu zaidi ni mimi na wewe saa zote tuseme Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo maadamu Mwenyezi Mungu ni mkubwa, jitahidi wakati wowote huu ukubwa wake usimkosee kwa lolote. Mwenyezi Mungu atufutie dhambi zetu. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man ghassala yawmal jumuati, mwenye kuoga. Bas, baadhi ya riwaya imekuja man ghassala waghtasala, mwenye kuosha nguo. Maanake siku ile ukavaa nguo nyingine, yatakiwa uhusishe siku ya Ijumaa, na bora ya nguo ya Ijumaa ni nyeupe. Na angalieni ndugu zangu, wasokuwa Waislamu siku za Jumamosi, wa Sabatu na siku ya Jumapili utawaona waenda makanisani yao na nguo mzuri, nguo safi. Lakini tujiulize sisi, kwa nini mtu atakuja Ijumaa na nguo matambara au nguo amezivaa shaghala baghala? Sasa Mtume swalla sallam atuambia man ghassala yaumal jumuati waghtasala, mwenye kuosha nguo na akaoga siku ya Ijumaa, wabakara akainuka mapema, wabtakara na akaenda msikitini mapema, wamasha na akatembea kwa miguu, walam yarkab, asende na mnyama. Ikila ukiweza kwenda msikitini kwa kutembea ni bora. Wadana minal imami, akawa karibu na imamu, kwa sababu zamani ilikuwa hakuna maspika, aliyo karibu husikia zaidi. Fastamaa, akasikiliza kwa makini ile khutba. Walam yalghu, wala hakufanya upuzi wowote. Sio wewe khatibu ya khutubu na wewe wachati, khatibu ya khutubu na wewe wafanya kazi zako kwenye simu. Kana lahu, sikiza faida utakao kuipata, faida inayopatikana bikulli khatwatin, kwa kila step, kwa kila hatua ukiinua, amalu sanatin, waandikiwa amali ibada ulioifanya mwaka mzima, siyamiha wa qiyamiha. Hadithi hii ameipokea Imamu Ahmad na Tirmidhi, na akasema kwamba hadithun hasanun. Katika riwaya nyingine aliyopokea Imamu Ahmad na rijaluhu rijalu sahihi kwamba man ghassala waghtasala wadana wabtakara waqtaraba, akakurubia kwa imamu, wastamaa, Kana lahu bikulli khatwatin yakhtuha qiyamu sanatin wa siyamuha, anahesabiwa kama aliinuka usiku kwa mwaka mzima, alikiinuka usiku na mwaka mzima alikifunga. Kwa ajili tu umeenda kuswali Ijumaa mapema, umeenda mapema msikitini, ulivaa nzuri, ulivaa nguo ulioifua, ukavaa nguo iliyokuwa mzuri, na bora ni nguo nyeupe bora. Sijasema ni lazima, lakini yapendeza ukivaa nguo nyeupe. Swala ya Ijumaa ilifaradhiwa siku ile ile ilivyofaradhiwa swala, ule usiku wa Isra na Mi'raji. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubahatika, hakuwa na nafasi ya kuweza kuiswali akiwa Makka. Na mtu wa kwanza alioiswali ni As'ad bin Zurara radhiallahu anhu ma Mus'ab bin Umair, upande wa sehemu za Quba karibu na Madina Almunawwara. Kwa sababu kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuiswali akiwa Makka? Kulikuwa kwanza Maka ni watu kifanya ibada kwa siri, hakuweza Maka kupata nafasi ya kukusanyika kufanya ibada kama walivyokuwa wakifanya Madina. Sasa mtu wa kwanza alioiswali ni As'ad bin Zurara radhiallahu anhu pamoja na Mus'ab bin Umair walipokuwa wako sehemu karibu ya Quba, wakaswali swala ya Ijumaa. Hii swala ya Ijumaa ina sharuti zake mpaka kumlazimu mtu, si yoyote anayelazimiwa. Angalia dini ya Kiislamu juu la kuelezea umuhimu wa swala ya Ijumaa, ukubwa wa swala ya Ijumaa, ulazimu wa swala ya Ijumaa, lakini umewekewa sharuti, na sharti yake ya kwanza ni kuwa mtu awe ni Muislamu. Asokuwa Muislamu si lazima, haimlazimu aswali swala ya Ijumaa wala haimpasi. Lakini mtu amesilimu, kisha nasalullaha salama wa afya, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, akatoka kwenye Uislamu, kila Ijumaa ikiingia ana madhambi, atakiwa aswali. Na jamanini, tuelewe kitu kimoya. Kuna watu walikuwa hawaswali, sasa wameamua kuswali, ni lazima wazilipe zile swala. Sikumbuki miaka mingapi. Wewe swali kwa namna utakao kuona mpaka uone kwamba hii aya tosha, sasa mmeswali sana. Jamanini, kulipa swala si jukumu, ni nafasi. Narudia tena, kulipa swala si jukumu. Usifikirie wewe kuswali ni jukumu. Fikiria siku zote kuswali ni nafasi. Mimi nitakupa mfano. Kama wewe umeandikwa kazi, ukaamua tu upumzike, huende kazini bila sababu yoyote. Baadaye ukapigiwa simu, kwa nini huji kazini? Ah, pole bosi, nilikuwa sijisikii kuja kazini. Ukaambiwa sasa, kwa hiyo hutaki tena kazi? Anataka. Itabidi zile kazi ambazo hujazifanya zote uzifanye, na wewe waona umuhimu wa ile kazi. Utamwambia sawa bosi, utafanya. Kwa sababu gani? Umejua ule umuhimu wa ile kazi yako. Lakini nikupe mfano wa karibu zaidi. Kuwa mkweli, umekosana na mpenzi wako, mkeo au mumeo. Hawa ndio wapenzi, wengine wote ni urongo. Hufai kumwita sokuwa mke wala mume mpenzi. Umekosana naye siku moja, siku mbili, siku tatu, akakwambia bwana, sasa ukamwomba msamaha, akakwambia ni lazima ulipe zile siku ambazo kwamba ulikuwa umeninyamazia. Utaona ni jukumu, utaona ni nafasi amekupa. Je, Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa Mwenyezi Mungu aseme asoswali asubuhi ilikitoka jua sitaki tena niswalie, lakini Mungu akwambia la, hukupata kuzungumza na mimi asubuhi, ukiamka zungumza na mimi. Hukupata kuzungumza na mimi alasiri, ukiamka zungumza na mimi. Hukupata kuzungumza na mimi magharibi, ukikumbuka zungumza na mimi. Hukupata kuzungumza na mimi isha, ukikumbuka zungumza na mimi. Mimi nakupa nafasi iko bado. Alhamdulillah. Allahumma lakal hamdu shukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqa wa nahnu abiduka riqa wa anta lam tazal lidhalika ahla. Alhamdulillah kwa neema kama hii.
Sharti ya pili albulughu, ni sharti amebalighi, umefika miaka, yani mwanamume umefika ima kubalighi kwa kuota kwa kufika miaka 15 na mwanamke kwa kuota kwa kufika miaka 15 au kwa kutokwa na hedhi, basi ni lazima sasa aswali Ijumaa huyu mwanamume. Lakini afaa kuswali mtoto akiwa ni mumayiz, lakini haimlazimu. Alaqlu, ni lazima awe na akili. Mwenye wazimu haimlazimu swala ya Ijumaa wala haisihi, kwa sababu tutakuja kuzungumzia watu katika swala ya Ijumaa ni kuna wawili, kuna ambaye kwamba man talzamuhu wa tasihu minhu, kuna ambaye kwamba tasihu minhu wala talzamuhu. Kuna watu ni lazima na inasihi, yani inahesabiwa. Kuna watu haisihi wala haisabiwi. Kuna watu yasihi lakini haisabiwi. Ya tatu, na kabla sijaingia ya tatu, hawa wenye wazimu kuna aina mbili. Kuna jununun mutbiqun, mwandazimu full time, huyu full time. Kuna jununun mutaqati'un, kuna mwandazimu wa season. Kuna watu wazimu wao ni season, jua likiwa kali akili nazo huwa kali, jua likipoa na akili zao hupoa. Siku ziko tini tutamwambia aswali, siku tanga ntini, yani haelewi chochote, hafahamu chochote, hana lazima. Lakini aelewe anayejipoteza akili, sawa kwa kuvuta bangi, sawa kwa kula unga, sawa kula mongokaa, sawa ni kula marungi bangi, akili ikipotea kwa jambo lolote ambalo kwamba umelifanya wewe, utakwenda kuadhibiwa kwa ajili ya kuikosa ile akili. Hatufai kutumia vitu ambavyo kwamba vitatukosesha akili, vitatupoteza akili zetu. Alhurriya, ni lazima huyu mtu awe si slave, ni muungwana. Mtumwa halazimiwi kuswali swala ya Ijumaa. Yasihi ya kiswali, lakini si lazima. Adhukuratu, awe ni mwanamume. Mwanamke haimlazimu swala ya Ijumaa, lakini yasihi. Asihatu, awe mzima. Mgonjwa haimlazimu, lakini yasihi. Sasa mgonjwa, tukisema mgonjwa si lazima kuswali swala ya Ijumaa. Huyu mgonjwa akaja msikitini, hafai kuondoka msikitini ila maradhi yakimzidi. Sisi tulimwambia wewe si lazima kuswali Ijumaa, lakini akija msikitini ni lazima sasa angojee kuswali Ijumaa, hafai kuondoka. Na angalia Uislamu ilivyokuwa. Dini hii ya Kiislamu ni dini nyepesi, ndugu zangu. Wewe kama mgonjwa umeambiwa si lazima kuswali, na si tu wewe, na yoyote atakayekuwa wewe wafurahi ukiwa naye. Mathalan, kuna mgonjwa anaona kwamba mimi huyu akikaa na mimi at least najihisi yale maradhi kidogo kupungua. Yeye ameruhusiwa asende kuswali Ijumaa kwa kuwa ni mgonjwa, na yule anayesimama na mgonjwa naye amepewa hukumu ya mgonjwa. Subhanallah. Yani mimi si mgonjwa, lakini nina mtoto wangu mgonjwa, na rafiki yangu, hata rafiki tu, "Ustadh, tafadhali usiondoke bwana, mimi nasikia raha ukikaa na mimi." Umeambiwa kaa na yeye, na hata swala ya Ijumaa si lazima uende ukaswali. Subhanallah, angalia dini ilivyokuwa nyepesi. Kaa na yeye na si lazima wewe pia uende ukaswali Ijumaa. Al-iqama, watu ni watu aina mbili, ima au naweza kusema watu ni aina tatu. Mtu yoyote huwa kwenye moja katika hizi hali tatu, ima ni mustautin, ima ni muqim, Ima ni musafir. Sikiza tena kwa makini. Mimi na wewe sehemu yoyote tutakapokwenda tutakuwa tuna moja katika mambo matatu. Ima ni mustautin. Nini maana mustautin? Mustautin ni mtu ambaye kwamba la yadhanu saifan wala shitaa, hasafiri, siku zote yuko pale, yani yuaishi. Wewe waishi wapi? Ukisafiri haimaanishi hasafiri kabisa, yani yuwasafiri kwa haja, niende vacation. Lakini sasa mimi maisha yangu ni Dubai, mimi maisha yangu ni Saudia, mimi maisha yangu ni London, mimi maisha yangu ni Spain, mimi maisha yangu ni Amerika. Kwenu Tanzania, kwenu Kenya, nenda kutembelea tu. Mimi kama mimi sasa Izzuddin, maisha yangu ni Mombasa. Lamu huenda kutembea tu, lakini maisha yangu ni Mombasa. Sasa mimi Mombasa naitwa ni mustautin, ni mkazi wa mui, Kiswahili huitwa. Yani mji wangu sasa ni Mombasa. Huyo ni mustautin. Huyo yamlazimu juma, yasihi kwake yeye juma, tanaqidu minhu aljumaa. Mtu wa pili ni muqim. Muqim ni mtu ameenda sehemu kwa lengo la shughuli, lakini kisha atarudi kwao. Muqim ni alokwenda sehemu kwa shughuli, lakini nia yake, azma yake, makusudio yake atarudi kule kwao atokako. Huyo aitwa muqimun, yani akama bimakanin akthara min arbaati ayamin sihahin. Yoyote atakayekuwa na maksudiwa ya kukaa sehemu zaidi ya siku 4, toa siku ya kuingia na ya kuondoka. Mimi nimesafiri, mimi nimenena, mimi hapa Mombasa ndipo maisha yangu sasa. Nimesafiri kwenda Dubai, nimesafiri kwenda Saudia, nimesafiri kwenda Kuwaiti, nimesafiri kwenda London, nimesafiri kwenda Amerika, nimesafiri kwenda Faransa kwa mwezi, wiki, wiki, mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, hata wiki moja. Nikifika kule lengo nitakaa almost 1 week. Mimi naitwa muqim. Lazima niswali Ijumaa, lazima swala nikamilishe. Yoyote atakayesafiri kwenda sehemu yoyote kukaa almost, yani kukaa kwa uchache siku wiki moja kamili, atakaa 1 week, wiki nzima, hoyo sehemu kama ile hajumuishi, hakusuru na Ijumaa ya mlazimu. Narudia tena, yoyote atakayekwenda sehemu yoyote, ni lengo lake, madhumuni yake, makusudio yake ni kukaa wiki kuendelea mbele, wiki kuendelea mbele, wiki ni siku 7. Hoyo ni lazima akamilishe swala, hafai kujumuisha, hafai kukusuru, hafai kukosa swala ya Ijumaa. Ijumaa ni lazima kwake, swala za jamaa, kukamilisha swala ni lazima kwake, hafai kukusuru. Watajibu aljumaatu, na ni lazima swala ya Ijumaa ala man samia aladhana min tarafi alqarya au albalad. Mimi nakaa sehemu mbali, hakuna msikiti kwetu, lakini nasikia adhani ya swala ya Ijumaa huko naisikia, ni lazima nende nikaswali, ni lazima nikaswali madamu naisikia. Maana lakini hapa kwetu hakuna msikiti, nenda huko. Hatufai kuiata swala ya Ijumaa hivi hivi, ni hatari sana. Watu annasu aksamu nnasi fi hudhuri aljumaa, watu wanaoswali Ijumaa ni watu aina sita. Katika wale waliohudhuria ni watu moja katika aina sita. Kuna watu tajibu alaihi, yamlazimu swala ya Ijumaa, watasihu minhu, Na yaswihi akiswali Ijumaa. Watanaqidu bihi, swala ya Ijumaa ina program maalumu, ina nidhamu maalumu, ina mpangilio maalumu. Si kila watu wafaa tu kuswali Ijumaa, ni lazima watu maalumu. Kwa mfano sisi tumeondoka hapa Mombasa basi nzima, tuseme tumeondoka takriban, au tuseme tumeondoka watu karibia basi mbili, watu 80 au watu 40 au watu 70. Tumekwenda wapi? Tumeenda zetu Tsavo, tumeenda zetu yani kuangalia wanyama camp Alhamisi, Ijumaa tukawa kule. Sisi twafaa kuswali Ijumaa, Jumamosi ndo tutarudi zetu au Jumapili? La, kwa sababu sisi pale ni wageni, idadi ni maalumu, lakini idadi imefika, lakini kwa kuwa sisi bado si mukimina, tumekuja tutakaa siku mbili tatu turudi zetu, hatufai kuswali, yani haisabiki Ijumaa kwetu sisi. Sisi kama sisi kwenda kuswali twafaa kwenda kuswali mahala paswaliwe Ijumaa, lakini kama sisi pale kambini tukasema wateni tuswali Ijumaa, hatufai wala haiswihi swala Ijumaa kwetu sisi. Sasa mtu wa kwanza ni mtu ambaye kwamba tasihu minhu, akiswali ile Ijumaa itaswihi, watanaqidu bihi, na ahisabia, na lile juma laweza kuswihi kukubalika ikiwa mmoja katika walohudhuria ni yeye. Almustawtin ni yule mkazi wa mji, yani ni yule mtu ambaye kwamba hasafiri ila kwa dharura. Maa tawafuri baqiyati shuruti aljumaa, tukiangalia na zile sharti zingine zilobakia, amebalighi, umefahamu, ni Muislamu, mwanamume, ni muungwana, itaswihi na itahesabika. Huyu ni wa kwanza. Mtu wa pili, man tajibu alaihi wa tasihu minhu wala tanaqidu bihi, mtu ambaye kwamba tajibu alaihi, ni lazima aswali, tasihu minhu, yasihi akiswali yeye ni lazima, na akiswali tasihi, lakini haisabiwi. Ni mtu gani? Muqim. Mimi Izzuddin nimesafiri kwenda Nairobi, nitakaa siku ngapi? Wiki. Nikihudhuria Ijumaa itaswihi. Mwanzo ni lazima mimi niswali Ijumaa, pili itaswihi ile Ijumaa. Lakini tukiwa tutasema swala ya Ijumaa haifai kuswaliwa ila kwa idadi maalumu, ikawa ile idadi yani hisabu maalumu, ikawa wale watu waliohudhuria hawakukamilika, nilokamilisha mimi haiswihi, mimi sikamilishi idadi. Kwa mfano madhhabu ya Imam Shafi ndo yaliweka idadi kubwa ni watu 40, lazima Ijumaa kufike watu 40. Mimi Izzuddin nimekwenda kukamilisha, wao wako 39, mimi ndo 40. Hawafai kuswali Ijumaa kwa madhhabu ya Imam Shafi ikiwa mimi ni muqim, kwa sababu wale watu 40 ni lazima wote wawe ni mustautin, ni wakazi wa mji, yani ni watu wa pale pale. Ikiwa madhhabi ya Imam Malik yasema yatosha Ijumaa kwa watu 12, lakini ule wa 12 ni mimi Izzuddin, na mimi pale Nairobi si mwenyeji, nimekwenda tu kwa kukaa kwa shughuli fulani, lakini kisha nitarudi zangu, sikamilishi idadi. Ikiwa madhehebu ya Abi Hanifa yasema hata watu watatu waweza kuswali Ijumaa, lakini watu wawili ni watu wa pale pale mjini, mmoja ni mimi, hawatofaa kuswali Ijumaa. Mtu wa tatu, man tajibu alaihi wala tasihu minhu wala tanaqidu minhu, ye ni lazima swali Juma, lakini hata akiswali haitoswihi, hata akihudhuria haingii kwenye hisabu, ni murtadi. Mwenyezi Mungu atusalim salama, ni mtu aliotoka katika Uislamu, tumwambia lazima aswali. Sasa ataswali vipi naye ni murtadi? Tumwambia rudi katika Uislamu uswali, lakini ile lazima, asiposwali andikiwa dhambi hakuswali, na akiswali haiswihi mpaka arudi katika Uislamu. Man la tajibu alaihi, haimlazimu swala. Mtu wa nne, swala si lazima kwake, lakini akiswali itaswihi na akihudhuria atahesabiwa katika hisabu. Ni mtu gani? Ni mgonjwa. Mgonjwa, mimi Izzuddin hapa Mombasa ndio kwetu. Sasa hapa Mombasa kidini, siasa watu wa Mombasa wasione kwamba nishaji Nishasema mimi ni Mombasa kidini, yani kimlango, kiupande wa swala ya Ijumaa. Sijui wenyewe watu wa Mombasa akasema a, wewe si mtu wa Mombasa. Sawa, mimi si mtu wa Mombasa, mimi ni Muamu na naifakhiri kuwa mimi ni Muamu na kwetu mimi ni Amu na nitabaki na uamu wangu. Mazuri ya Kiamu nimo na maovu ya Kiamu Mungu atatustiri nayo. Lakini kiswala ya Ijumaa mimi nahesabiwa ni mtu wa Kimombasa. Ninapokuwa mgonjwa nimeruhusiwa nisende kuswali, lakini nikienda itaswihi na nakamilisha hisabu yaswihi na nakamilisha hisabu. Mtu wa tano, man la tajibu alayhi, haimlazimu swala ya Ijumaa, lakini akienda kuswali itaswihi, lakini haisabiwi katika idadi. Msafiri na mtoto mdogo, msafiri na mtoto mdogo na mwanamke. Mwanamke haimlazimu, lakini akiswali itaswihi, lakini hatuwezi kumtia katika hisabu, haisabiwi idadi. Yaani wamehudhuria wanaume 39 na mwanamke mmoja, bado yule mwanamke haingii katika hisabu. Wamehudhuria watu 39 na mtoto mdogo, haingii katika hisabu. Sikia wanawake, hamuhesabiwi nyinyi, hamukamilishi hisabu ya Ijumaa, lakini mukiswali yaswihi. Lakini hebu nijiulize mimi, nijijibu mimi mwenyewe, bora mwanamke aswali nyumbani au akaswali Ijumaa msikitini? Bora mwanamke aswali nyumbani, atapata thawabu zaidi kuliko kwenda kuswali msikitini swala yoyote. Swala yoyote mwanamke kuiswali nyumbani ni bora kuliko kuswali msikitini, yaani kwa maana bora ina thawabu zaidi kuliko kwenda kuswali msikitini. Mtu wa sita, haimlazimu, haiswihi, haisabiwi, hakamilishi hisabu, naye ni mtu ambaye kwamba ana wazimu. Sisi humwita mwanda wazimu, yani mwenda wazimu, crazy, chizi, majunun. Huyo akiswali Ijumaa haiswihi, haisabiwi, haimlazimu. Haya, tukielezea masala kama haya, lau msafiri tumesema halazimiwi na Ijumaa, lakini mwenyewe manake kuna wasafiri wengine hushukia misikitini, ameshukia msikitini siku ya Ijumaa. Je, afaa kuondoka? Yafaa kuondoka kama hajaingia ndani ya swala. Si lazima kwake swala ya Ijumaa msafiri. Yaani mimi ni msafiri, niko nimekwenda Malindi, nimeshukia msikitini, nimelala mwenyewe, mara usikia mwadhini wa Ijumaa, nafaa kutoka ngenda zangu kati ya raundi? Nafaa, si lazima mimi kuswali Ijumaa, lakini nikisha kuingia ndani ya swala ya Ijumaa sifai kutoka, lazima nikamilishe ile swala. Mgonjwa, tumesema mgonjwa ambaye ni shida kwake yeye kwenda msikitini si lazima kwenda, lakini akajilazimisha akajikokota hivyo hivyo akaja msikitini, hafai kuondoka huyu. Hailikuwa haimlazimu, lakini amejileta mwenyewe, hafai kuondoka, ila maradhi yakimzidi. Na ni sunna kwa wale ambao si lazima kuswali Ijumaa, wagonjwa, wasafiri, waswali jamaa siku ya Ijumaa, lakini kwa siri, wasiswali kwa, wataswali jamaa siku ya Ijumaa ya adhuhuri, lakini wataswali kwa siri, haswa idha khafiya udhruhum, ikiwa watu hawawajui. Lakini watu wote, mathalan tuseme kama kwetu visiwani, Lamu na kisiwa cha Pate kile, kuanzia Pate, Siu, Shanga, Rasini, Chundwa, Nyabogi, Mbwajumwali, Kizingitini, ile mia kule yote, Ndau, Kiwayu, wamekuya watu wa tablighi kutoka Bangladeshi, kutoka Pakistani mathalan. Bila shaka Hawa hata wasiposwali Ijumaa tukawaona waswali ya dhuhuri, watu wote watawajua hawa wageni, kwa sababu kule ukiingia tu wewe wajulikana kwamba wewe si mtu wa hapa. Wata wao, mimi nikiingia kule, mimi nikienda Mbwajumwali watu watajua mimi si mtu wa pale. Nikienda Rasini watajua watu si wa pale. Nikienda Ndau watasema huyu atoka Amu, kwa sababu wao kwa wao wajuana. Sasa kuna sehemu ukenda automatically utajulikana wewe si mtu wa hapa, ni mgeni. Hapo mwaweza kuswali hata waziwazi adhuhuri siku ya Ijumaa mkaswali wazi, kwa sababu watu wote hawatoshangaa mbona, wataelewa kwamba nyinyi ni wageni, na wageni wanaruhusiwa kuswali swala, wanaruhusiwa kutoswali Ijumaa. Lakini mahala mutaleta walakin, haitakiwi. Usifanye kitu kasababisha gumzo la siku. Hufai wewe kuwa ndio gumzo la siku, watu wote wakuzungumzia wewe, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Sasa mimi ni mgonjwa, mimi ni mgonjwa, nafaa kuswalia dhuhuri ikisha kuingia wakati wake kabla hakujaswaliwa Ijumaa? Sifai kabla ya imamu amalize kuswalisha. Kwa nini? Henda nikapoa kabla swala ya Ijumaa haijamalizika. Yule mgonjwa ambaye ameruhusiwa asiswali Ijumaa hafai kuanza kuswali Ijumaa kabla imamu hajamaliza kufanya nini? Kumaliza kuswali, kwa sababu yaweza kutarajiwa kupoa. Tutakoma hapa inshallah, siku ijao tutazidi kuendelea insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna.